Bara pimwe kama kuna akili nzuri. Kwa nini nasema hivi? Sasa unaingia unakuja kudanganya Wakenya ati William Samoei Ruto anafanya kitu baya. Wakati yenye Raila Amolo Odinga alikuwa anasema atapea watu wa Kenya 6000, walikuwa wanasema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Na ningependa kuambia Wakenya, kama wewe ni Mkenya, naomba kunyenyekevu, toweni mdomo kwa Raila Amolo Odinga. Tutaki kusikia mtu anaita jina ya Raila Odinga saa hii. Wacha baba yetu apumzike. Baba saa hii pumzika. Ongea 2026. Usiongee. Kuja 2026 wakati wa kampeni. Nataka kuambia Kolomani mwenye ametoka hapa. Upende usipende, Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe 2027. Hakuna deni tunalipa. Unatuambia tulipe deni ya Kalonzo Musyoka. In 2013 tulikuwa na Kalonzo. 2017 tukakuwa na yeye. 2020 kwani yeye hakuona Raila Odinga ndio atoke mapema? Hakuona. Hakuona. Ucheni kutupima akili bwana. Raila Amolo Odinga baba ndio win president in 2027. Kitu ya kwanza baba kuwa strong. Na uangalie baba, angalie wenye kando yako. Raila Amolo Odinga serikali au wenye kando, fukuza wengine waende nyumbani. Chukua vijana. Hatutaibiwa tena. Na roho naambia William Samoei Ruto na Wakenya wote. Tukiibiwa 20, tunatoa onyo. Tukiibiwa in 2027, Raila tutaenda State House uchi. Na si tafadhali, juu tumefanya kila kitu. Chebukati alituibia, sasa ni mgonjwa. Issack Hassan alituibia, ni mgonjwa. Kivita alituibia, akakufa.
Alikufa.
Sasa hii wewe mwenye unakuja kwa mtu wa IEBC. Kama unakuja kuchukua hiyo kiti ya IEBC, chunga. Utakufa pia wewe. Na tutakuua mdomo. Raila Amolo Odinga baba, mimi bado naamini kama sijakufa, kama bado napumua, nataka nione picha ya Raila Amolo Odinga kwa pesa. Nataka nione picha ya Raila Amolo Odinga kwa pesa. Na tukue tu sawa. Chukua picha ya Raila Amolo Odinga, beba. Chukua picha ya William Samoei Ruto, beba. Chukua picha ya Rigathi Gachagua, beba. Ama tuuze hizo picha, tuweke na tuuze. Ya Raila tuuze 1000. Ya Ruto tuuze 500. Ya Gachagua tuuze 100. Tuone gani itaisha haraka. Ya Raila Amolo Odinga hata kama ni 1000. So sisi bado tunaamini na baba bado, Raila ni kijana. Raila, baba ni mdogo, Raila ni mdogo.
Very young.
Kijana, baba ni kijana.
Mdogo.
Mtoto. Agwambo pod thin.
Baba yo.
Baba ni mtoto bwana.
Nyathi makwar.
Naongea 1 hour. Nikimalizia. Na hiyo ni mada ya kwanza nimeongea. Asante sana. Oh, ati kati ya kurape na kuua gani mbaya? Oh, mimi nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, ukiua watu 400 unafungwa 1 year
Unakuwa celeb.
na unakuwa celeb. Serikali ya William Samoei Ruto. Na Ruto ni mjanja. William Samoei Ruto anajua tu vizuri hata win 2027. Saa hii Williams anatafuta uceleb nje ya Kenya. Hakuna, Ruto anajua tu vizuri. Saa hii Ruto ako biashara. William Samoei Ruto ako biashara na Wakenya.
Sasa hii anatembea akiangalia nikiingia nchi gani nitafanya biashara. Sasa hii ako India atarudi. Atoke India ajaenda Brazil. Arudi tena. Si alienda China. Akitoka China ajaenda Germany. Anaangalia penye anaweza fanya biashara mzuri. Sasa ni biashara. Alituibia, sasa hii ametoka Kenya, anaangalia nchi yenye anaweza fanya biashara. William Samoei Ruto. Hakuna kazi Ruto anafanya. Anakuja yenye tumeibiwa, anachukua anaenda nayo. Anakaa nje kidogo, anaenda China, akirudi anaenda Gachagua, oh, mmeiba ngapi? Oh, weka kwa gunia. Nichukue niende nayo. Tena naenda. Anakaa one week. Anauliza Rigathi Gachagua, mmeiba ngapi? 15 billion. Weka kwa gunia, naenda mahali. Hiyo ndio Kenya. Raila akisimama, baba alikuambia tu vizuri, akuwe president utapata 6000. Ruto akatoa 6000 hadi 500. Mimi kama Mos najua William Samoei Ruto ako na deni yangu 5500. Baba Ruto ako na deni yangu. William Samoei Ruto uko na deni yangu 5500. Na mimi nitakujia mimi mwenyewe, nitakujia. Juu baba alisema akuwe president ni 6000. Sasa hii watoto wasomi, kila kitu iko juu. Na kutoka 2024 kama wewe uko na mtoto secondary 2024 naambia free, hakuna mtu, watoto wadosi maybe watoto wadosi watakuwa shuleni. We hustler mwenye unaenda mjengo, hakuna mtoto wako atasoma. Hakuna mtoto atasoma. Juu mimi najua ikifika 2024 ataongeza school fees tena iende juu. Na hakuna kitu mtamfanyia. Hakuna kama anaiba anakuja Kenya anachukua pesa anaenda India. Anakaa one week. Anakuja tena anachukua anaenda Germany. Hiyo ndio kitu Wakenya wanataka. So Baba Raila Amolo Odinga, ndio tutoe Ruto, tufanyie Ruto nini? Mimi kama Mo, sisi Wakenya wote tutoe nguo tubaki uchi. Na usiangalie kando yako. Na wanaume kama ni ya uchi, kama ni maandamano ya uchi, wanaume ndio wanakaa mbele. Ukweli, sisi wanaume tunakaa mbele. Na ni uchi. Ndio tufanye kitu tunataka tufanye kitu yenye ijaifanyiwa. Tumeomba Mungu yuko Kenya. Shetani ndiye ako Kenya. Juu tuliomba Mungu, Mungu ya ukweli, tupe Raila Amolo Odinga. Mungu hakuwa amekuja Kenya. Sasa tunaambia Mungu, Mungu ukiingia Kenya, Mungu ukiingia Kenya, tutakupea watu wawili, uchukue free, tunakupea kama bonus. Mungu ukiingia Kenya, pap, tunatoa watu wawili, tunawapea, uchukue hao kama bonus. Na nyinyi wenyewe mnajua ni nani na nani na nani. Tunataka mwenye anajua kuvaa. Sijaita jina ya mtu. Tunataka mwenye amekomaa akili. Hatutaki mwenye anaiba pesa yetu. So Mungu ukiingia Kenya, hao wenye wanatusumbua, anza na hao. Na mimi usinichukue bado.